Hello guys, welcome to Iyano Show KE. Usiku wa leo tuko hapa Taki Base kwa show ya Gone Stars Festival yake Magwaya ndani. Na niko hapa na bro wangu wa nguvu, bro wangu ambaye anashikilia mkono Van TV Media. Vipi bro?
Poa sana, hali vipi?
Hali poa.
Yeah.
Na kuona hapa Gone Stars vipi? Ulialikwa ama umejileta tu?
Si tumekuja support. Kama unajua the CEO of Van TV Media huwa pia na support nini talents. So that's why nimejileta hapa kusupport hii talent yenye imezinduliwa pale na self proclaimed ama tuseme the president of entertainment in this nini industry. Yeah.
So tumekuwa ndani tukatoka nje, nimekuja hapa kupiga story. Je, unaona tofauti gani hapa ndani siku ya leo?
Hapa tumeona tunaweza sema labda ni mwanzo tu, watu tunaomba watu wanakuja, watu wanaweza kuwa wanakuja, ni mwanzo tu na tunawasihi watu waje waweze kusupport the way as tumedecide kuja kusupport watu wasiweze kulala pale hivyo, waje support wasanii. Kuna wasanii wazuri hapa Costa, so waje wasupport wasanii, wakija hapo ndo at least wasanii wataweza kuwa wanainuka pale hivyo, yeah.
Je, tunaweza compare hii Gone Stars na zama zao labda?
Gonstar asiwezi sema nitaicompare kwa sababu Gonstar sasa ishaanza, zama zao itakuwa inaanza tarehe 2, so we don't know the maximum ama hatujui vile zama zao itakuwa na Gonstar vile itakuwa, but vile tunaona kila mtu anavutia upande wake. Kama ulikuwa unaona pale Magwaya aliweza ku clarify pale ama akaweza kusema pale waliweza kumuibia ile brand, tuseme ile neno ya Gonstar wakaweza kubadilisha kuwa zama zao. So it is just in ile vurumai tu ya watu waandalizi wa ma events. So mimi sioni tofauti wote ama sioni ukubwa wa events, but ni vizuri events zinakuwa tofauti at least kusupport wasanii. Kama pale kwenye kulikuwa kwenye press ya zama zao tuliweza kuona ni wale wasanii wa kitambo wa zama zao, but hii Gonstar tumeweza kuona ni wale wasanii wenye wamechipuka pale. Sasa ndo at least tunaweza ona tofauti. Zama zao ni wale wasanii wa kitambo, but this Gonstar ni wale wasanii wenye wamechipuka. Yes.
Swali kidogo tofauti na hapa kidogo. Tumeona Captain Nyota aliweza kupost pale ya Gone Stars Festival press briefing. Tukaona Robbie Dallas akaiba ile post akaweza kuiweka kwa channel yake. Akasema pale Magwaya alikuwa amekosea jina lake kidogo, akamuita Ruby Kache. So mgogoro umeanza kuzua pale, nimeona post watu ambao wameanza kumkashifu Magwaya, kuna wale ambao wako side ya Dallas. Je, una maoni gani kuhusiana hapo?
Dallas na Magwaya sasa, unajua ni wale watu ni ndume wawili wale, na wanajaribu kutafuta mbinu za kujitoa at least waweze kusikika vile. Sasa venye mimi naweza sema hivyo, unaweza pata Magwaya pale ile siku ya events, nakumbuka aliweza kumuita Robbie Dallas kama Ruby, yeah? Ilikuwa hatuwezi jua kama ilikuwa anamaanisha ni Ruby Dallas ama ilikuwa ni ulimi uliteleza pale. Sasa hatuwezi jua, je, alikuwa na joke ama alikuwa serious? But ukiangalia pale Robbie Dallas pale ni ile tu mtu ameona ni kama anaharibiwa jina ama jina yake haijatamkwa vizuri ili aweze kuiongelea. Unajua pia huwezi laumu mtu, ni ile tu vile mtu anajisikia umeniharibia jina, na huyu mwingine utapata labda ulimi uliteleza. Saa hapo sina labda nini complain yoyote.
Je, na tunapoendelea nini masazi yanapoendelea kusonga, je, una matarajio hapo ukumbi utajaa leo?
Kumbe venye mimi nitakwambia hivi ni vile watu tu waje wajitahidi, waje wasupport watu, but siwezi jua. Unajua kuna kitu inaweza anza ina low tone but iweze kuisha ina high tone, so we just pray, tutaomba tu Mungu watu waje, but this is the first edition of Gonstar. Unajua imeanza, watu walikuwa hawajui Gonstar ni nini, watu ni vile ilikuwa ina marketing kulingana na ile marketing yenye ilikuwa na market, tunaona watu wanaweza kuja kwa sababu naona Gonstar wali market sana, wame market event sana kulingana na events zingine vyenye nimejaribu kuona, wamejaribu standard yao ya kumarket hii event ilikuwa ya high not, so we are expecting people to come in, yeah.
Alright guys, tumekuwa hapa one on one na Van TV Media. So guys, let us meet in the next episode.